Mungu anapokuandaa kama chombo huwa lazima akutakase, akutenge na dunia. Sasa utakaso, ngoja niweke point ya pili ili ujue unaishi katika hali ya utakaso. Naomba tusome Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 8. Wafilipi 3 mstari wa 8. Tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema hivi, tuanzie mstari wa 7. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri na kiasi cha kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Paulo anatuambia Mungu akikutakasa unafika mahali fulani, vile vitu vya kidunia ambavyo vinavutia macho, yale mambo ya kidunia ambayo yanavutia masikio, yale mambo ya kidunia ambayo mwili wako huwa unatamani tamani kuyashikashika, yale mambo ya kidunia ambayo miguu yako huwa inatamani ichanganye changanye mpaka ifike pale, yale mambo ya kidunia ambayo macho yako huwa yanatamani kuyakodolea kodolea, kuyakodolea kodolea, aidha kwenye internet una kile kitu kila nani, kila website, kila clip inayokuja unaibonyeza kap, alafu unafungua macho unaanza kushangaa kila kitu kilicho katika dunia hii. Anapita mtu amevaa vibaya na wewe ndio unakodoa macho, unamtazama, unamfuatilia mpaka anapotea. Paulo anasema hivi, ilifika wakati mambo kama hayo nilikuwa nikiyatazama, kwa hata kama yanaonekana ni mazuri, lakini kwangu yalikuwa yanaonekana sawa na kinyesi, yalikuwa yanaonekana kama mavi. Huo ndio utakaso, hiyo ndio level ya utakaso ambayo Bwana anataka ufike mahali vitu vya kidunia uvione vyote ni kama mavi.
Pole baba.
Haleluya! Nikifika hapo nasikia kuchemka. Hapo sasa ndio nasikia kuchemka. Vitu vya kidunia vionekane kama mavi kwako.